Giza lilikuwa totoro. Yalikuwa majira ya saa 8 usiku. Nilimwona mama kwenye miti mirefu akiniita, lakini kila nilipoangalia alipotea. Nilimtafuta sikumuona. Nilimulika tochi kila upande bila mafanikio yoyote. Nilizidi kumtafuta bila kuchoka. Kwa mbali nilimuona amesimama pembeni ya mti mrefu. Nikainua tochi na kumulika, lakini kabla sijamulika vizuri, nyuma yangu nilisikia mlio wa nyasi zikicheza. Nikageuka haraka kutazama. Walikuwa ni panya wakifukuzana kwenye nyasi. Haraka sana nikageuza macho kuangalia kule nilipomwona mama yangu amesimama, lakini hakuwepo. Nilimulika tochi kwa mara nyingine, sikuona kitu chochote. Nilisogea hadi pale kwenye ule mti, lakini sikuona kitu. Nilizidi kwenda mbele huku nikimulika. Cha ajabu, nilipomulika upande wa pili wa mto, nilimuona akinyoshea mkono wa kuniita niende. Mto ulikuwa mkubwa sana na hakukuwa na daraja. Bila uoga niliingia ndani ya mto, nikaanza kuelekea aliko mama. Ghafla nikiwa katikati ya mto nilihisi kama kuna mikono ya watu ikinishika miguu na kunivuta chini. Haraka sana nilivuta miguu ili kuitoa pale, lakini ilishindikana. Ile mikono iliendelea kunivuta kwa nguvu. Nilihangaika kujitoa bila mafanikio. Taratibu nilianza kuzama. Kadri ile mikono inavyokuwa inanivuta ndivyo nilivyokuwa nazama. Nilijaribu kupambana lakini nilishindwa. Mwili wangu wote ulizama kasoro kichwa tu. Nikiwa nahangaika nilimwangalia mama huku napiga kelele. Mama alikuwa amesimama pale pale akiniangalia nikizama. Maji yalifika mdomoni na nikaanza kunywa taratibu. Nikapambana sana nisizame, lakini ilishindikana. Taratibu kichwa nacho kilianza kuzama, lakini ghafla nyuma ya aliposimama mama niliwaona wanawake watano wamesimama na mmoja alikuwa amenyanyua shoka juu akitaka kumpiga mama. Nilipiga kelele, mama, mama! Yule mwanamke alipiga shoka mama paa. Nilistuka na kujikuta nipo kitandani huku nikiwa na hema kwa nguvu. Nilisema kumbe ndoto. Nilishangaa nikimumunikwa na jasho tena jepesi, mwili wote ulichemka, kila nikijishika mwili ni wa joto. Nilishuka kitandani na kwenda kuwasha taa. Ile ndoto ilinitisha sana na kunifanya nianze kumwaza mama ambaye alikuwa amelazwa hospitalini. Hivi kuna usalama kweli hospitali? Hapana, hospitali kutakuwa hakuna salama, kutakuwa tu kuna tatizo, haiwezekani. Ngoja nimwangalie mama hospitali, nilijiambia, na haraka sana nikavaa nguo bila kuoga na kutoka nje. Nilimpigia simu dereva wa bodaboda anayenibebaga kila siku, lakini hakupokea simu. Niliamua kutembea kwa miguu kuelekea hospitalini. Giza lilikuwa totoro. Niliangalia muda, ulikuwa ni saa 9 usiku. Sikujali, akili yangu ilikuwa inamwaza mama tu. Nilitembea haraka haraka, mtaa mzima ulikuwa giza na tena ni kimya, mbwa tu walikuwa wakibweka na kufukuzana. Nikiwa natembea kwa mbele, niliona kundi la mbwa wakiwa wamelala kwenye barabara ambayo ilibidi nipite. Walikuwa wengi sana, wote walikuwa weusi ti. Kimuonekano hawakuwa mbwa wa kawaida. Nilijipa moyo kwa muda kuwa dawa ya mbwa ni fimbo. Nilitafuta fimbo pale chini Nikaipata, nikaiokota pamoja na mawe na kuwarushia, nikijua watakimbia ili mimi nipite. Baada ya kuwarushia mawe wale mbwa walisimama, lakini hawakukimbia kama nilivyodhani. Nilichukua jiwe lingine na kuwarushia, lakini cha ajabu hawakukwepa wala kubweka. Walikaa kimya tu huku wakiniangalia. Niliguna moyoni, ili mbona balaa, mbwa gani hawa, hawabweki wala hawakimbii? Nilijiuliza moyoni. Niliamua kurudi nyuma nibadili njia. Taratibu nilianza kurudi nyuma. Cha ajabu, wakati narudi nyuma, wale mbwa nao walianza kunifata taratibu. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda kasi. Miguu ilianza kutetemeka kwa uoga. Hapana, hakuna namna nyingine zaidi ya kukimbia, nilijiambia moyoni. Nilinama chini nikavua sendo nilizovaa na kuzishika mkononi. Bila kupoteza muda, nilivuta pumzi ya kwanza, ya pili na ya tatu na kukata kukimbia. Lakini kabla sijakimbia alitokea baba mmoja na kunishika mkono. Usikimbie, aliniambia. Nilimshangaa yule baba, sikujua ametokea wapi. Nilisimama na kumwangalia. Cha ajabu, wale mbwa walipomuona tu walianza kulia mlio wa ajabu na pale pale wakakimbia. Tuliongozana na yule baba tukawa tunaelekea kwenye barabara kuu. Tukiwa njiani hakuna aliyemwongelesha mwenzake. Tulitembea kimya kimya, nikiwa natetemeka, natembea kwa haraka tena kwa uoga. Ghafla nilishtuka nipo peke yangu. Yule baba alipopotelea sipajui, maana alipotea kama upepo. Niliangalia kushoto na kulia, sikumuona. Uoga ulinijaa zaidi, nikaanza kukimbia kama kichaa, nikikimbia mpaka nilipokuta barabara kuu. Cha ajabu, nilipofika kwenye barabara kuu nilikutana na daladala imepaki. Nikastuka na kuangalia saa, ilikuwa bado ni saa 9 usiku. Daladala saa 9 usiku au? Lakini hamna shida, wenyewe wanaita daladala za kuwanga, au itakuwa walipata dharura ndo maana wapo hapa. Nilijiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu. Wakati najiuliza hayo, alitokea kaka mmoja kwenye lile daladala na kuniuliza kama naenda. Ndiyo naenda, nilimjibu na nikaenda kupanda mle ndani. Niliwakuta abiria wengi wakiwa wamekaa kwenye siti zao. Nilienda kukaa kwenye siti ya pekee, yaani inamaanisha siti ambayo ipo peke yake. Haikuchukua muda, dereva aliwasha gari na safari ikaanza. Nikiwa mle ndani nilianza kuhisi hali isiyo ya kawaida. Wale abiria wengine nilianza kuwaona kama binadamu wasio wa kawaida. Nilianza kutetemeka kwa uoga. Haikufika muda nikawa nimefika kwenye kituo ambacho ilibidi nishuke. Nilimwambia konda, akasimamisha gari, nikashuka. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa hela kumkabidhi. Baada ya kuona hela niliyompa yule kaka ambaye nadhani ndiye aliyekuwa konda, alibadilika sura kwa hasira. Aliniangalia kwa jicho kali hadi nikaogopa. Alichukua ile hela na kuwaonesha abiria waliokuwa mle ndani. Ha ha ha, walicheka kwa sauti wale abiria wengine. Baada ya kuiona ile nauli yangu, nilijua labda nimetoa hela kidogo. Nikamuuliza, kwani nauli shilingi ngapi? Waliendelea kucheka kwa sauti.
Baada ya kuona muda unaenda, dereva wa lile gari alimwambia yule kaka aingie kwenye gari waondoke. Nilipomwangalia vizuri yule dereva, nilishtuka nusura nianguke. Alikuwa ni yule mbaba aliyenisaidia kule njiani kuwafukuza wale mbwa. Nilirudi nyuma kwa uoga. Waliwasha gari wakaondoka, wakaniacha nimebaki na shangaa. Niligeuka nyuma na kuanza kukimbia kuelekea hospitali. Kufika hospitalini niliingia, ila nilipofika kwenye geti la kwenda wodini walinzi walinizuia. We, saa 9 usiku huu unakuja kumwona nani? Aliniambia yule mlinzi. Mama, mama, niliwajibu huku nikiwa na hema kwa nguvu. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia saizi, subiria hapo nje, muda ukifika utaingia. Walinijibu tena bila ya wasiwasi wowote. Sikutaka kuendelea kubishana nao. Nilikaa kwenye benchi lililokuwa pale nje kusubiri muda ufike niingie, muda wa kuangalia wagonjwa. Na muda ulienda sana. Saa ya kuruhusiwa kuingia ikafika. Nikaingia ndani moja kwa moja nikaelekea wodini alipolazwa mama. Kufika pale nilikuta hali ya mama sio nzuri na mbaya zaidi. Nilimkuta yupo peke yake. Mdogo wangu ambaye aliyekuwa anamwangalia, yani kwa kifupi alikuwa anamuuguza, hakuwepo. Mama alikuwa anaongea vitu visivyoeleweka. Mama, mwanao Martin nimefika, nilimwambia, lakini hakunijibu kitu. Nikatoka nje haraka huku nikipiga kelele na kuenda kumuita dakta. Daktari na manesi wawili walifika haraka hadi kwa mama. Wewe toka, subiria nje, aliniambia daktari. Bila kusita nilitoka nikaenda kusimama nje. Akili yangu haikuwa sawa. Niliwaza mengi, nilimuwaza mama, pia niliwaza ile ndoto na lile daladala nililopanda ule usiku. Nikiwa kwenye mawazo pale nje, yule daktari aliyekuwa anamtibu mama alinipata huku akikimbia. Daktari, daktari, nilimuita huku nikimtafuta na kumfata nyuma. Subiri hapo hapo, aliniambia. Sikumwelewa. Nilitaka kuingia wodini lakini nafasi yangu ilisita. Yaani nafasi yangu haikuwepo kabisa. Walinizuia madaktari na manesi. Nilibaki pale pale nje nikiwa naenda mbele na kurudi nyuma. Kiufupi sikulia au sikutulia kabisa. Nilikuwa nazunguka zunguka pale kama kichaa. Yule daktari alirudi na kuingia tena wodini bila kuniangalia, yani alinipita tu. Yule daktari alirudi na kuingia tena wodini. Nikiwa pale kwa mbali nilimuona mdogo wangu akija. Nikamfuata haraka na kutaka kumzaba kibao. Ulikuwa wapi? Swali la kwanza nilimuuliza. Kwa nini umemwacha mama peke yake? Nilimuuliza tena swali hilo lingine. Nilimuuliza maswali mfululizo, lakini nilipomwangalia vizuri niligundua alikuwa ameumia kichwani, alikuwa akitokwa na damu. Akiwa hajanijibu kitu, alitokea mama mmoja na kuanza kumfokea mdogo wangu aitwaye Grace. Mtoto mshenzi wewe, mshenzi sana wewe, yaani umeacha kumuuguza mama yako unaenda kulala na mume wangu, aliongea yule mama kwa hasira, yaani kwa uchungu ambao ulipitiliza. Maneno yale yalinishtua sana na kumwangalia mdogo wangu Grace. Hiki ni nini? Nilimuuliza, lakini hakunijibu kitu, akawa ananiangalia tu kwa aibu huku anajinamia chini. Unamuuliza hiki ni nini? Ana bahati sana huyu, ningemuua leo.
Nimemkuta chooni na mume wangu wakifanya upumbavu, aliongea yule mama kwa hasira huku akitokwa machozi. Yaani nusu ni mfano wa nyoka ambaye aliona nyama. Naomba umsamehe mama, nitakuja tuzungumze hili. Kwa sasa naomba utuache kidogo nizungumze naye, maana tupo tunamuuguza mama yetu na hali yake sio nzuri. Nilimwambia yule mama aliyofonza na kuondoka zake kwa hasira. Wakati anaondoka, yule daktari alitoka na akiwa anajiumauma huku akizunguka zunguka kwa maneno, na mwisho akaniambia nijikaze, mama amefariki. Taarifa ile ilikuwa mbaya sana kwangu. Mama alikuwa ni kila kitu kwangu. Niliangua kilio pale pale kama mtoto mdogo. Watu wakawa wananishangaa, wanaume huwa hawalii hivi hata kama tumepatwa na tatizo, aliniambia mzee mmoja aliyekuwa anapita tu pale. Tulirudi nyumbani tukaandaa taratibu za mazishi. Taarifa ya mama kufariki iliwafanya watu mtaani walipuke kwa furaha. Wengi walifurahi sana, kwani walikuwa wakishukuru na kumshtuku na walishukuru na kumshtumu kuwa mama kuwa alikuwa ni mchawi. Baada ya taratibu zote kukamilika, siku ya pili yake tulienda hospitalini kuchukua mwili wa mama na kumrudisha nyumbani kwa ajili ya mazishi. Tulichukua hadi nyumbani tukaweka chumbani kwake. Nilitoka nje kufuatilia taratibu nyingine. Nikiwa pale nje, roho iliniuma sana. Watu walikuwa wengi, lakini wote walikuwa kwenye nyuso za furaha, na wengine walipiga miluzi kufurahia msiba wa mama. Imani yao kubwa ilikuwa kuwa mama ni mchawi, tena ni nguli. Nafasi sikuamini kabisa hilo swala. Maisha yangu yote niloishi na mama sikuwahi kuona kitu chochote cha kumtilia shaka kuwa ni mchawi. Muda wa kuzika ulipofika, tulielekea makaburini kuzika. Kufika pale, bado watu waliendelea kupiga kelele na kupiga miluzi kuwa mama ni mchawi, hivyo azikwe haraka, mfukieni haraka huyo mwanga mkubwa. Baadhi ya maneno aliongea hivyo. Aliongea kijana mmoja aliyekaa karibu na mimi. Nilishindwa kuvumilia kikweli. Nilimshika na kuanza kumpiga. Watu wengi wakaingilia, vurugu kubwa ikatokea. Nilokota mawe na kuanza kuwafukuza, ondokeni, niacheni nimzike mama yangu peke yangu, kama hamtaki kumzika kiustaarabu, naombeni ondokeni. Nilipiga kelele na kuwasukuma watu waondoke. Nikiwa katika vurugu, watu wawili walinishika mikono kwa nguvu na kuniambia tulia. Nilipoangalia vizuri, niliwajua walikuwa ni wale wa kwenye ile daladala niliyopanda usiku. Alikuwa yule kaka niliyempa na hela na yule dereva. Nilishtuka kuwaona pale haraka sana, nikawa na watoa mikono. Walinishika, lakini nilipigwa na butwaa baada ya kuona mikono yao ina vidole vitatu tu. Nikainua macho kuangalia sura zao, nazo hazikuwa za kawaida. Mapigo ya moyo yakawa yanaenda kwa kasi, huku nikiwa nikitetemeka kwa uoga. Nilianza kupambana nao waniache. Niliwasukuma na kuvuta mikono yangu, lakini sikufanikiwa kujitoa mikononi mwao. Niliwasukuma na mimi mwenyewe kujitikisa ili niwaache, lakini sikuweza. Wakati nahangaika na wale watu wa ajabu walinishika, umati wote wa watu ulikuwa unaniangalia kwa mshangao.
Moneni anapigana peke yake, aliongea kama kaka mmoja hivi. Huyu atakuwa amechanganyikiwa, aliongea kaka mwingine. Maneno yao yalinichanganya nikiwa najiuliza inakuwaje wanione nimechanganyikiwa, kwani hawanioni na hawa watu wanavyonizunguka na ninaopambana nao? Sikujali, nikaendelea kuvuta na kujitoa kwenye mikono yao wale watu. Niacheni, niacheni, nilisema. Wachawi wakubwa nyie, niacheni, niliongea huku nikivuta na kujivuta. Kaka hakuache nani? Mbona hiyo sauti unatoa kwa nguvu wafu peke yako? Mdogo wangu Grace aliniuliza. Kauli ya Grace ilinifanya nijue kuwa wale watu wawili niliokuwa nawaona mimi tu peke yangu, ule umati ulikuwa haunioni. Nistaajabu sana, na pale pale nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Fahamu ziliporejea nilijikuta nipo chumbani nyumbani pale kwa mama ambapo ndipo tuliweka msiba. Niliamka haraka na kutoka nje. Kutoka nje nikakuta watu wakiwa wanaondoka. Nilimuita mdogo wangu Grace, akaja. Mbona nipo hapa? Msiba wa mama uko wapi? Nilimuuliza. Tumeshazika baada ya wewe kuzimia tu. Vijana walikurudisha nyumbani halafu kule sisi tukazika, aliniambia. Ha, sijashuhudia mazishi ya mama. Kwa nini nilikubali wamzike mama bila mimi kuwepo? Bila mtu. Kila mtu anasema umechanganyikiwa hivyo, hatukuona haja ya kukusubiria, aliniambia Grace. Nimechanganyikiwa kivipi? Kwani we ukuniona watu wawili walinishika pale? Kaka, hakuna mtu aliyekushika, ulikuwa peke yako unahangaika. Sawa bana, nilimjibu Grace na kuingia zangu ndani. Nilienda kukaa ndani, lakini kichwa changu kilikuwa kinawaza mengi sana. Hivi inawezekana nikawa nimechanganyikiwa kweli? Lakini mbona wale watu ni kweli nilikuwa nawaona tena, walinishika mikono, alafu mbona ndo wale wale wa kwenye daladala? Niliwaza bila kupata majibu na sikuweza kumwambia mtu yoyote swala hilo. Muda ulienda, niliendelea kukaa mie ndani nikiwa najiuliza mengi kutokana na wengi kumshtumu. Muda ulienda, niliendelea kukaa mle ndani nikiwa najiuliza mengi kutokana na wengi kumshtumu mama kwa uchawi. Baada ya kuzika tu waliondoka pale pale nyumbani. Nilibaki mimi na mdogo wangu Grace. Nilimuita Grace ndani nikawa naongea naye. Mdogo wangu Grace, tumebaki yatima, hatuna baba wala mama, na mbaya zaidi jamii inatupinga na inatutenga kwa tuhuma ya uchawi, na hii ni kutokana na imani yao mbaya kwa mama. Kwa kawaida, baada ya kuzika, baadhi ya majirani ilibidi wawepo hapa, lakini ona, hakuna mtu hata mmoja hapa, wote wameondoka. Nilimwambia Grace huku nikiwa nimemkazia macho. Maisha yetu hayatakuwa rahisi kuanzia sasa. Alafu kuna suala la kule hospitalini, kuna yule mama ambaye alikuwa anakutuhumu umekutana naye unafanya mapenzi chooni na mumewe. Hivi ni kweli? Nilimuuliza. Hapana kaka, sio kweli, alinijibu huku akiangalia chini kwa aibu. Sawa, ile kweli au uongo yote unajua wewe, ila kuanzia sasa naomba ujitunze. Hii dunia tupo wawili tu, mimi na wewe, hatuna ndugu wala mtu yeyote wa kutupa msaada.
Mimi kaka yako sina mke wala nini, na hata kazi yenyewe sina, nategemea vibarua. Hivyo na kuomba mdogo wangu, chonde chonde, naomba ujitunze. Nilimwambia Grace. Sawa kaka, nimekuelewa, alijibu. Nilisimama na kutoka nje. Giza lilikuwepo ndio linaanza. Niliingia ndani. Nikiingia ndani na kumuaga Grace kuwa naenda nyumbani kwangu nilikopanga kuchukua nguo na kuzirejesha usiku ule ule. Nilitoka nje na kuanza safari, lakini kabla sijafika mbali Grace aliniita huku akipiga kelele haraka sana. Nikarudi ndani. Vipi, mbona unapiga kelele? Tatizo ni nini? Nilimuuliza. Mama, mama nimemuona. We acha upuuzi wewe. Mama umemwona wapi wakati tumeshamzika? Nilimuuliza kwa ukali Grace. Mama ameingia humu mama, aliongea Grace huku akitetemeka kwa uoga. Unasema ameingia wapi? Ameingia humu kwenye chumba kile, aliongea Grace huku akionyesha mkono kwenye chumba ambacho mama alitukatazaga kuingia. Ni chumba ambacho alikuwa akiingia yeye tu. Nilisogea hadi kwenye ule mlango wa kile chumba nikakuta umefungwa na kufuri. Sasa Grace, mama ameingiaje humu wakati mlango umefungwa na kufuli, tena umefungwa kwa nje? Nilimuuliza. Sijui, sijui, sijui. Nilimuona mama ameingia humo, mi peke yangu hapa sikai. Twende wote nyumbani kwako, aliniambia Grace. Sikutaka kubishana naye. Nilimshika mkono tukatoka nje. Nilifunga mlango kwa nje, kisha tukaanza safari ya kuelekea nyumbani kwangu. Nilitembea hadi tulipofika kituo cha daladala, tukasimama kusubiria daladala. Tulikaa pale muda mrefu, kila daladala ambayo ilikuwa inapita ili tulisimamisha, lakini hakuna aliyesimama. Zilipita daladala nyingi sana, cha ajabu zilikuwa zikitupita wakati hazijajaa, na mara nyingine zilitupita sisi na zikaenda kuwapakia watu waliokaa pembeni kwenye kituo cha mbele kidogo na kile kilichokaa na sisi. Muda ulizidi kwenda na masaa yalikatika. Niliangalia saa, ilikuwa ni saa 4, saa 4:30 usiku. Aisee, kwa muda huu hapana, hatuwezi kupata gari, twende tu tutembee kwa miguu, maana daladala zote zinatupa, yani zinatupita. Nilimwambia Grace na tukaanza kutembea taratibu. Tulitembea, lakini tukiwa hatujafika mbali ilitokea daladala na ikaja kupaki pembeni yetu. Ingieni, sauti ilisikika toka ndani ya lile daladala. Bila kusita tulifungua mlango wa mbele tukaingia, mimi na Grace. Nilihema kwa uchovu na kukaa kwenye siti iliyokuwa karibu yangu kabisa na dereva. Iliondoa. Tukiwa njiani, dereva wakati anabadili gia aliligusa pajani. Nilijiinua kidogo na kukaa vizuri. Wakati nakaa vizuri, niliangalia pembeni nikaona miguu ya dereva. Moyo wangu ulilia paa. Miguu yake ilikuwa ni vidole vitatu. Nilistuka na kumwangalia vizuri, pa moyo uligonga tena. Alikuwa ni yule yule dereva ilile daladala aliyopanda usiku. Nilipiga kelele, mama nakufa, na Grace kumwambia afungue mlango nishuke. Kaka, kwani vipi? Aliniuliza Grace. Nilisema fungua mlango, fungua mlango. Nilipiga kelele na kumshinikiza kwamba Grace afungue mlango. Grace hakufungua, hali iliyopelekea nipeleke mkono wangu mlangoni kufungua mlango. Nilijaribu kufungua ule mlango, Nilishindwa. Bila kupoteza muda, nikajirusha kwenye kioo cha mbele ya gari. Nikafanikiwa kuvunja kioo na kutoka nje ya gari. Kioo kilinichana vibaya sana pale mbele. Haraka sana kwa kasi ya ajabu niliangukia pembeni. Kungekuwa na gari lingine ningegongwa. Walisimama na kuanza kunifuata nilipo. Kitendo cha kuona wanakuja kilinipa ujasiri mpaka nilisimama huku nikiwa nachechemea na kuanza kukimbia. Nilikimbia kwa kitambo kirefu, kila nikigeuka nyuma niliwaona tena. Nilimwona Grace na yule dereva pamoja na konda wake wakinifukuza. Nilikimbia sana, damu zilinitoka. Baada ya kuona nimechoka ni kukimbia, niliangalia nyuma, sikuwaona, nikajua nimewapoteza tayari. Nikaamua nijifiche kwenye gofu. Niliposimama niliangalia kwenye lile gofu na kujibanza kwenye kona. Giza lilikuwa totoro sana. Kwa jinsi giza lilivyokuwa, mtu yoyote kuniona ilikuwa ni ngumu. Nikiwa pale nilisikia vishindo vya watu wakikimbia. Nilijua lazima atakuwa Grace na wale watu wa ajabu. Nilijiuliza, mbona Grace hawaogopi wale watu wa ajabu? Au yeye haoni maajabu yao? Haiwezi kuwa, hawezi akawa amekimbia umbali wote huu, lazima atakuwa amejificha sehemu. Nilisikia akiongea yule dereva, kaka yangu sijui amepatwa na nini. Nilimsikia Grace pia akiongea, we nenda kamwangalie uchochoroni ule, alafu we nenda kwenye lile banda, alafu mimi ngoja nimwangalie kwenye hili gofu. Waligawana majukumu ya kunitafuta. Nilisikia kishindo cha mtu akiingia kwenye lile gofu nililojificha. Niliendelea kukaa kimya pale pale niliposimama. Yule dereva aliingia mle ndani, lakini cha ajabu, bila hata kupepesa macho alifika moja kwa moja hadi pale nilipojificha. Alinisogelea kabisa, kisha akanishika mkono kwa nguvu. Kwa nini unataka kutupa kesi? Aliuliza. Nikiwa nimeduaa, alinipiga kibao cha nguvu. Nikauliza, kwa nini unataka kutupa kesi? Unajua gharama za kile kioo? Nikamuuliza, wewe unajua gharama za kile kioo alichovunja? Alafu ungekufa pale, unadhani ingekuwaje? Aliniuliza maswali mengi tena yenye mfululizo. Mwili wangu uliishiwa nguvu, nikawa namtazama tu kwa uoga. Alinishika mkono akawa ananivuta kunitoa nje. Nimempata huyu hapa, aliongea kwa sauti. Grace na yule kaka wengine walikuja. Kaka, una nini? Kwa nini unataka kucheza peke yako na kuniacha peke yangu? Aliongea Grace, na pale pale akaanza kulia kwa nguvu kali, hali iliyompelekea watu wajae. Cha ajabu, yule dereva kwa pale alionekana mtu wa kawaida kabisa. Mikono yake ilionekana kawaida kabisa ikiwa na vidole vitano. Hata suruali yake ilikuwa kawaida kabisa. Kutokana na hilo, nilianza kujihisi labda mimi nina matatizo. Nilihisi labda akili yangu imechanganyikiwa kama wanavyosema kutokana na kifo cha mama. Nilimwangalia yule dereva, alikuwepo sawa kabisa kama binadamu wengine. Nilichoka sana. Ah, mbona kaumia sana? Kapata tatizo gani? Waliuliza watu walifika pale kushangaa. Ana matatizo ya akili, alijirusha kwenye kioo cha gari, alijibu yule dereva. Kauli yake hii kuwa nina matatizo ya akili ilinitibua. Acha ujinga, nani ana matatizo ya akili? Yaani Mnanifanyia ushirikina alafu mnaambia nina matatizo ya akili? Nilimjibu kwa hasira. Amechanganyikiwa kutokana na msiba wa mama yake. Hata kule msibani alileta fujo na akawa anajipiga piga mwenyewe. Wadada wawili pembeni yangu walikuwa wananizongazonga na wakinong'onezana, acheni upumbavu, nani amechanganyikiwa? Nani amechanganyikiwa? Nilibwata kwa hasira huku nikiwa nawafuata wale wadada waliokuwa wakinong'onezana kwa uoga. Baada ya kuona nawafuata walikimbia. Msaidieni kaka huyo wangu, kaka yangu Martin, msaidieni kaka yangu, kaka yangu ui, aliongea mdogo wangu Grace huku akilia kwa nguvu. Watu walinishika kwa nguvu wakinifunga mkamba na kunipeleka hadi kwenye lile daladala nililojaribu kujitupa. Wachache lakini ilikuwa ni bure, walinizidi nguvu. Waliniingiza ndani ya lile daladala. Mdogo wangu Grace akaingia na kijana mwingine mmoja ambaye sikumjua akaingia naye. Yule dereva aliwasha gari na safari ikaanza. Naomba tumpeleke hadi nyumbani kwake, tutawalipa, aliongea Grace. Sawa, usijali, tutawasaidia tu, alijibu yule dereva. Gari liliwasha na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwangu. Bado imani yangu kwa yule dereva na konda ilipotea kabisa. Nikiwa mle ndani nilikuwa nawaangalia kwa makini sana. Akili yangu ilinimaanisha kuwa alichokiona ni kweli, japo bado nilikuwa na maswali. Iliwezekana vipi muda ule niwaone wakiwa na sura za ajabu na vidole vitatu vikubwa, alafu saizi niwaone wakiwa sawa kama binadamu wengine? Niliwaangalia tena, lakini haikuwa safari tu kama binadamu wengine. Walitupeleka mpaka nyumbani kwangu, walitushusha na wao wakashuka, wakawa wanaongea na Grace. Kuwa makini na kaka yako, inaonekana akili yake haipo sawa. Najua anapitia kwenye kipindi kigumu sana na anahitaji ukaribu wako, hivyo jitahidi uwe naye karibu, na kama itatokea shida yoyote naomba unipigie simu, aliongea yule dereva, kisha wakaingia kwenye gari. Nikiwa pale nje nilijiuliza, huyu dereva wa daladala amenijuaje na anapajuaje nyumbani kwangu? Maana tukiwa kwenye gari hatukumueleza ilikuwaje. Akaja na gari moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu bila kuelekea na bila kuelekezwa, wakati hatujuani. Moyo wangu ulianza kuenda kasi upya. Niligeuka na kuangalia gari, ilikuwa ndo kwanza ilidondoka na kuondoka. Yule dereva alinibinyia jicho kisha akatoa mkono nje kunipungia. Nilishtuka, mkono ulikuwa kama mwanzo, vidole vitatu. Sikumjibu, nilifungua mlango. Nilirudi nyumbani kwa uoga na kujigonga ukutani. Kaka, nini tena? Aliniuliza mdogo wangu Grace. Sikumjibu. Nilifungua mlango na kukimbilia ndani. Nilikaa kwenye kiti barazani, nikawa na hema. Hapana, nikijisemea mwenyewe moyoni. Nikasimama na kwenda jikoni kuchukua maji na kujimwagia kichwani. Baada ya kujimwagia, nilitikisika kichwa nikiamini kinakaa sawa. Grace alinifuata na kuniuliza, una nini kaka? Sikumjibu. Nilimwangalia kisha nikaelekea moja kwa moja chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Niliwaza mengi, niliwaza maisha na mama.
Na pia niliwaza sana yale mambo yaliyokuwa yanatokea. Sikumwambia mdogo wangu Grace kwa kuwa sikutaka kumtisha. Niliona nikabiliane nayo mwenyewe kiume, japo yaliniumiza sana na nilitamani na nilitaka nimpate mtu nimwambie ili niweze kupumua. Muda ukaenda, siku zikakatika, tuliendelea kuishi pale kwangu na mdogo wangu Grace. Kila nilipokuwa namwambia mdogo wangu twende nyumbani kwa mama, alikataa kata kata. Lakini mdogo wangu Grace, pale ni nyumbani kwa mama, ni lazima twende, haiwezekani tukapaacha tu vile vile. Hebu fikiria, tangu alivyoondoka mama hatujaenda hata kupangalia tu. Nilimwambia kaka, kama unaenda nenda wewe mwenyewe tu, ila mimi pale siwezi nikaenda tena. Yaani hata kama nikija Ifenda mimi siendi. Alinijibu majibu yake ya kishujaa yalininyong'onyesha. Sikutaka kumlazimisha tuendelee kukaa pale kwangu. Zilipita wiki mbili tena baada kihela nilichokuwa nacho cha akiba kuisha, niliamua kutoka nyumbani na kwenda vijiweni kutafuta vibarua vya kufanya kazi. Nilimwaga Grace nikaelekea kijiweni. Kufika kijiweni, vijana wenzangu wote walikuwa wananitenga, hakuna aliyekuwa tayari kuwa karibu na mimi. Kila nilipoenda kukaa waliondoka na mimi kuniacha peke yangu. Kichwa kiliendelea kuniuma kutokana na matukio hayo ambayo yanaendelea juu yangu. Hali ile iliniumiza sana, nikiwa kwenye mawazo mengi. Niliwasikia vijana wawili wakiteta, huyu jamaa amerithi uchawi wa mama yake, we muone tu hivyo hivyo, ni noma huyo, aliongea Hamisi akimwambia mwenzake. Ha, kweli ndiyo, kalisishwa uchawi, we si unaona watu wanamkimbia kila anapoenda, wanaondoka. Da, ase kama hivi ili itakuwa balaa balaa dogo, kwani ni kubwa. Waliendelea kunisengenya huku nikiwasikiliza wao, walizani sisikii maneno yao, yalinikera. Nikaamua kusimama kuondoka. Kila nilipokuwa natembea watu walinionyeshea vidole na kunisengenya. Hali ile ilinikera sana, lakini sikuwa na cha kufanya. Kwa hali hii kupata kazi ya kufanya itakuwa ni ngumu. Kivyovyote vile itabidi nihame mkoa au wilaya. Nikaendelea kukaa hapa nitateseka kwa mawazo na pia nitakufa kwa njaa, niliwaza moyoni, lakini naamini wapi sasa na nauli napata wapi? Ni vyema nikauza hata vitu ili nipate nauli na hela ya kwenda kuanzia maisha huko nitakapoenda. Lakini nauza nini? Nikaanza kitanda na vitu vyangu vingine vya ndani, sitapata hela na kutosha, au niuze ile nyumba ya mama? Nilijiuliza moyoni, atanunua nani na ile nyumba ikiwa mimi mwenyewe na mdogo wangu tunaogopa kwenda kukaa mle ndani? Atakubali nani kwenda kununua na kuishi pale? Niliendelea kujiuliza maswali nikiwa kwenye mawazo. Alifika mzee mmoja na kuanza kuniongelesha mambo ambayo sikuwa nayaelewa. Haujambo kijana? Sijambo. Pole kwa msiba. Nishapoa, nashukuru Mungu, nilimjibu. Mama yako amekukabidhi vitu vyote? Aliniuliza. Vitu gani? Hakuna kitu ambacho mama amenikabidhi, kwani wakati anakata roho mimi nilikuwa nje, hivyo Hakuweza kunikabidhi wala kuniambia lolote, nilimjibu. Sawa, fanya taratibu uwasiliane naye akukabidhi, aliniambia. Niwasiliane naye kivipi wakati ameshakufa? Mama amekufa, wewe unamaanisha nini? Na niwasiliane naye kivipi? Mawasiliano hayo mawasiliano gani? Sikiliza kijana, najua ndiyo mama yako kafa, ila najua roho yake bado inatengana tanga na haitatulia kamwe mpaka akukabidhi vitu vyake, na ni vyema ukawasiliana naye haraka ili akukabidhi hivyo vitu, aliniambia yule mzee. Usipofanya hivyo utampa mateso makubwa mama yako. Alafu pia mama yako alikuwa na mali nyingi ambazo saizi wanazitumia watu wengine tu. Ona wewe unahangaika mtaani kuomba vibarua wakati mali za mama yako zipo nyingi, aliongea kauli yake yule mzee. Nilishtushwa sana. Mama ana mali nyingi? Nilijiuliza moyoni bila majibu. Maisha yake yote mama alikuwa maskini mkubwa, na mara nyingi alikuwa akilala njaa kutokana na ukata. Hizi mali nyingi azitoe wapi? Nilijiuliza moyoni. Mzee, mama alikuwa na mali nyingi kama zipi? Maana mama yangu namjua alikuwa ni maskini tu mkubwa ambaye hata kula ilikuwa ni shida kwake, nilimueleza yule mzee. Alicheka. Mama yako hakuwa maskini hata kidogo. Mama yako alikuwa ni mtu mkubwa kwenye mali nyingi sana ilibidi. Mali nyingi zipi hizo? Nilimuuliza. Mama yako alikuwa na magari na nyumba nyingi sana hapa mjini. Magari? Mbona sijawahi kuyaona? Nilimuuliza. Ndiyo, alikuwa na magari, analo hadi daladala ambalo linabeba abiria kila siku na kuingiza mapato, alijibu. Daladala? Hapana mama, daladala alitoe wapi? Nilimuuliza. Inaonekana haujui kitu kijana, nitakusaidia uwasiliane naye mama yako, lakini kwa sharti moja tu. Sharti lipi hilo? Niliuliza. Sharti langu ni kuwa tukiwasiliana na mama yako na akakukabidhi mali zake na vitu vyake vyote, nitaomba daladala uniuzie mimi, aliniambia mzee. Unazidi kunichanganya ujue, mama hajawahi kuwa na daladala wala hizo mali zingine unazitoa wapi na unazijuaje? Naomba uniache tafadhali, yani uniache kabisa, nilimwambia. Kisha kila nikisubiri jibu lake nikaanza kuondoka maeneo yale. Nilimwona kurudi nyumbani, lakini kabla sijafika mbali niliamua kwenda kwenye nyumba ya mama ambapo ndipo alikuwa anaishi. Sehemu niliyokuwa hadi kufika kwa mama ilibidi nipande gari. Nilienda kituo cha daladala nikapanda. Haikuchukua muda, nilifika kwenye kituo nilichobidi nishuke. Nilishuka nikalipa nauli taratibu, nikaanza kutembea kuelekea nyumbani kwa mama. Nikiwa njiani nikakutana na mama mmoja ambaye alikuwa ni rafiki sana na mama wakati yupo hai. Martin, hujambo? Sijambo mama. Pole kwa msiba. Safi na asante sana mama. Unaelekea wapi? Aliniuliza. Naenda nyumbani pale alipokuwa anakaa mama, nilimjibu. Sawa, ila nilikuwa na mazungumzo marefu na wewe. Hivi hapa nilikuwa napanga kuja nyumbani kwako, sema bahati imetokea tumekutana njiani. Kama unaweza kuongea ongea tu mama, maana mambo yangu yamebana sana na nina mpango wa kuhama hii wilaya, nilimwambia. Haa, unataka kuhama kwenda wapi tena? Aliniuliza. Maisha kwangu yamekuwa magumu sana hii wilaya, karibu Kila mtu ananizungumzia mama mambo mabaya na mama kuwa mama yangu ni mbaya, na mimi mwanae natengwa sana, hata vibarua sipati. Hivyo nimeamua niondoke nikaishi mbali na hapa. Nilimwambia mazungumzo yangu ni marefu kidogo, alafu siwezi yaongelea hapa. Naomba kama inawezekana twende tukaongelee pale nyumbani kwa mama yako. Aliongea na kuniambia, nami nikamkubalia. Basi tukaongozana kuelekea nyumbani kwa mama. Tukiwa tumekaribia kufika, yani nyumba ya mama, nikiwa naiona kwa mbali kidogo, moyo wangu ulistuka sana. Niliona kitu ambacho na masaa yalikatika. Niliangalia saa, ilikuwa ni saa 4, saa 4:30 usiku. Aisee, kwa muda huu hapana, hatuwezi kupata gari, twende tu tutembee kwa miguu, maana daladala zote zinatupa, yani zinatupita. Nilimwambia Grace na tukaanza kutembea taratibu. Tulitembea lakini tukiwa hatujafika mbali, ilitokea daladala na ikaja kupaki pembeni yetu. Ingieni, sauti ilisikika toka ndani ya lile daladala. Bila kusita tulifungua mlango wa mbele tukaingia, mimi na Grace. Nilihema kwa uchovu na kukaa kwenye siti iliyokuwa karibu yangu kabisa na dereva. Iliondoa. Tukiwa njiani, dereva wakati anabadili gia aliligusa pajani. Nilijiinua kidogo na kukaa vizuri. Wakati nakaa vizuri, niliangalia pembeni nikaona miguu ya dereva. Moyo wangu ulilia paa. Miguu yake ilikuwa ni vidole vitatu. Nilistuka na kumwangalia vizuri pa, moyo uligonga tena. Alikuwa ni yule yule dereva ilile daladala aliyopanda usiku. Nilipiga kelele, mama nakufa, na Grace kumwambia afungue mlango nishuke. Kaka, kwani vipi? Aliniuliza Grace. Nilisema fungua mlango, fungua mlango. Nilipiga kelele na kumshinikiza kwamba Grace afungue mlango. Grace hakufungua, hali iliyopelekea nipeleke mkono wangu mlangoni kufungua mlango. Nilijaribu kufungua ule mlango, nilishindwa. Bila kupoteza muda nikajirusha kwenye kioo cha mbele ya gari. Nikafanikiwa kuvunja kioo na kutoka nje ya gari. Kioo kilinichana vibaya sana pale mbele. Haraka sana kwa kasi ya ajabu niliangukia pembeni. Kungekuwa na gari lingine ningegongwa. Walisimama na kuanza kunifuata nilipo. Kitendo cha kuona wanakuja kilinipa ujasiri mpaka nilisimama huku nikiwa nachechemea na kuanza kukimbia. Nilikimbia kwa kitambo kirefu, kila nikigeuka nyuma niliwaona tena. Nilimwona Grace na yule dereva pamoja na konda wake wakinifukuza. Nilikimbia sana, damu zilinitoka. Baada ya kuona nimechoka ni kukimbia, niliangalia nyuma, sikuwaona, nikajua nimewapoteza tayari. Nikaamua nijifiche kwenye gofu. Niliposimama niliangalia kwenye lile gofu na kujibanza kwenye kona. Giza lilikuwa totoro sana. Kwa jinsi giza lilivyokuwa, mtu yoyote kuniona ilikuwa ni ngumu. Nikiwa pale nilisikia vishindo vya watu wakikimbia. Nilijua lazima atakuwa Grace na wale watu wa ajabu. Nilijiuliza, mbona Grace hawaogopi wale watu wa ajabu? Au yeye haoni maajabu yao? Haiwezi kuwa, hawezi akawa amekimbia umbali wote huu.
Lazima atakuwa amejificha sehemu, nilisikia akiongea yule dereva. Kaka yangu sijui amepatwa na nini, nilimsikia Grace pia akiongea. We nenda kamwangalie uchochoroni ule, alafu we nenda kwenye lile banda, alafu mimi ngoja nimwangalie kwenye hili gofu. Waligawana majukumu ya kunitafuta. Nilisikia kishindo cha mtu akiingia kwenye lile gofu nililojificha. Niliendelea kukaa kimya pale pale niliposimama. Yule dereva aliingia mle ndani, lakini cha ajabu, bila hata kupepesa macho alifika moja kwa moja hadi pale nilipojificha. Alinisogelea kabisa, kisha akanishika mkono kwa nguvu. Kwa nini unataka kutupa kesi? Aliuliza. Nikiwa nimeduaa, alinipiga kibao cha nguvu. Nikauliza, kwa nini unataka kutupa kesi? Unajua gharama za kile kioo? Nikamuuliza, wewe unajua gharama za kile kioo alichovunja? Alafu ungekufa pale, unadhani ingekuwaje? Aliniuliza maswali mengi tena yenye mfululizo. Mwili wangu uliishiwa nguvu, nikawa namtazama tu kwa uoga. Alinishika mkono akawa ananivuta kunitoa nje. Nimempata huyu hapa, aliongea kwa sauti. Grace na yule kaka wengine walikuja. Kaka, una nini? Kwa nini unataka kucheza peke yako na kuniacha peke yangu? Aliongea Grace, na pale pale akaanza kulia kwa nguvu kali, hali iliyompelekea watu wajae. Cha ajabu, yule dereva kwa pale alionekana mtu wa kawaida kabisa. Mikono yake ilionekana kawaida kabisa ikiwa na vidole vitano. Hata suruali yake ilikuwa kawaida kabisa. Kutokana na hilo, nilianza kujihisi labda mimi nina matatizo. Nilihisi labda akili yangu imechanganyikiwa kama wanavyosema kutokana na kifo cha mama. Nilimwangalia yule dereva, alikuwepo sawa kabisa kama binadamu wengine. Nilichoka sana. Ah, mbona kaumia sana? Kapata tatizo gani? Waliuliza watu walifika pale kushangaa. Ana matatizo ya akili, alijirusha kwenye kioo cha gari, alijibu yule dereva. Kauli yake hii kuwa nina matatizo ya akili ilinitibua. Acha ujinga, nani ana matatizo ya akili? Yaani mnanifanyia ushirikina alafu mnaambia nina matatizo ya akili? Nilimjibu kwa hasira. Amechanganyikiwa kutokana na msiba wa mama yake. Hata kule msibani alileta fujo na akawa anajipiga piga mwenyewe. Wadada wawili pembeni yangu walikuwa wananizongazonga na wakinong'onezana, acheni upumbavu, nani amechanganyikiwa? Nani amechanganyikiwa? Nilibwata kwa hasira huku nikiwa nawafuata wale wadada waliokuwa wakinong'onezana kwa uoga. Baada ya kuona nawafuata walikimbia. Msaidieni kaka huyo wangu, kaka yangu Martin, msaidieni kaka yangu, kaka yangu ui, aliongea mdogo wangu Grace huku akilia kwa nguvu. Watu walinishika kwa nguvu wakinifunga mkamba na kunipeleka hadi kwenye lile daladala nililojaribu kujitupa. Wachache lakini ilikuwa ni bure, walinizidi nguvu. Waliniingiza ndani ya lile daladala. Mdogo wangu Grace akaingia na kijana mwingine mmoja ambaye sikumjua akaingia naye. Yule dereva aliwasha gari na safari ikaanza. Naomba tumpeleke hadi nyumbani kwake, tutawalipa, aliongea Grace. Sawa, usijali, tutawasaidia tu, alijibu yule dereva. Gari liliwasha na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwangu.